Mtazamaji, maafisa wa jeshi la KDF wameushambulia msitu wa Boni kwa kurusha mabomu ili kuwafurusha majangili wanaoaminika kuhusika na mauaji ya mara kwa mara hususan katika kaunti ya Lamu. Inaaminika kuwa majangili hao wamekuwa wakijificha katika msitu huo na kujitokeza nyakati za usiku na kutekeleza uvamizi sehemu za kaunti ya Lamu na hata Tanariver. Mohammed Mahmud na taarifa zaidi.
Milio mikubwa ya makombora ya wanajeshi wa KDF ilisikika katika misitu ya Boni ambako mamia ya majangili wanaaminika kujificha. Ni operesheni iliyolazimisha wanajeshi kutumia ndege aina ya helikopta na vifaa maalum kuhakikisha kuwa majangili hao wameangamizwa. Haijabainika idadi kamili ya majangili hao, lakini kamishna wa kaunti ya Lamu Miiri Njenga amesema kuwa huenda kundi hilo lilihusika na mauaji ya takriban wananchi 87 katika maeneo ya Mpeketoni, Hindi, Pandanguo, Witu, Kibaoni na kituo cha polisi cha Gamba.
Tunawasaka popote walipo, hata kama ni hiyo Boni Forest, wamekuwa wakijidai kwamba wana nguvu nyingi sana za kijeshi, lakini tunaamini kwamba sisi kama serikali hakuna nguvu ambayo itaweza kutushinda, na kwa hivyo mahali tunakutana nao haijalishi ni nguvu gani wanatumia, na ndio mnasikia tukipambana nao huko. Kwa hivyo hiyo kazi tunaifanya na tutaifanya mpaka tuhakikishe kwamba tumewaangamiza wote.
Huku hofu bado ikitanda katika maeneo ambayo mashambulizi yalishuhudiwa katika wiki tatu zilizopita, wengi wa wakazi wametoroka makwao huku nyumba zikiachwa magofu. Gavana wa Lamu amewasihi wakazi kujitokeza kutoa habari muhimu kuhusu magaidi walio na njama ya kupanga mauaji.
Tafadhali usiogope kuja mbele. Ukiwa unaona shida kwenda kwa polisi, njoo kwa any elected leader, na sisi tutahakikisha ile habari imefika, na yule mtu aliyeleta habari hatasumbuliwa.
Katika mkutano wa dharura na viongozi wa Lamu, kamishna wa kaunti amewahakikishia kuwa hakuna yeyote atakayelengwa na maafisa wa usalama iwapo hatajihusisha na mauaji kama yalivyoshuhudiwa.
Ninawaomba watu wasikae wakieneza uvumi. Saa nyingine watu mpaka wanaeneza uvumi ambayo inazidi kutia hofu na wasiwasi kwa wananchi wetu wa Lamu.
Viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo wa usalama ni naibu gavana Eric Mugo, seneta wa Lamu Abu Chiaba, mwakilishi wa kina mama Shakila Abdallah na mbunge wa Lamu Mashariki Athman Sharif. Mohammed Mahmud, KTN Leo.